E bwana, tuliweza kuishia hapa ambapo mwana alipokuwa akichanganyikiwa zaidi baada ya kuona kwamba baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa na yule mwanadada ambaye aliletewa na huyu mshikaji hapa, Nandy aliamka asubuhi na kujikuta mazingira yake hayapo. Hivyo mwanae alimuuliza, ina maana kweli unamaanisha mzigo yani haupo au umebakia kidogo? Maana sikuelewi mwanangu. Nandy akamwambia, acha, tumia akili, mimi nakwambia kwamba mzigo haupo, wewe unasemaje tena? Mimi mzigo nakwambia haupo na kimebakia kidogo tu ambacho yani hakifanyi kazi yoyote. Mshikaji akamwambia, acha bwana, usiniambie mambo ya ajabu, mimi siwezi kuamini bwana. Hebu ngoja nikakuletea dada tuone kama kweli mzigo unaweza usirudi kama kawaida. Unasema kwamba mzigo haufanyi kazi kivipi? Ya sasa mshikaji baada ya hapo akabidi tu akubaliane na mawazo ya rafiki yake. Basi Prince Nandy ikabidi baadaye aweze kuletewa warembo hawa wawili. Yani ikiwezekana wampige sasa sangi ili waone kama kweli jamaa anaweza akaendelea. Prince Nandy basi alihitaji kuweza kujipima kweli yuko hai au vipi. Basi nikukumbushe, endelea kusubscribe pamoja na kucomment tuweze kuendelea na vitu vizuri. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kwamba unahitajika kusubscribe. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Basi mshikaji alikuwa anawaambia, basi mimi sihitaji huku kwingine, ninahitaji huku chini huku ambako kumezimia, yani sipaelewi, pamekufa ganze. Nasema ni huku chini nyie, mbona mnanishika huku juu? Nataka huku chini ndio kuinuke, hakuna hisia. Basi mshikaji aliendelea kulalamika sana na kuhitaji warembo hawa ambao walikuwa wameletwa na rafiki yake waweze kumpapasa huko chini ambako anakohitaji paweze kupata nguvu. Kumbuka mara mwisho alivyoweza kulala na yule dada, aliamka asubuhi na kujikuta kabisa yani kama kuna mapungufu yameweza kutokea. Hivyo basi yule mshikaji ambaye ndiye mwanae ikabidi amletea watoto wawili kama ilivyokuwa kawaida yake. Bwana mshikaji baada ya kuona ni mizinguo tu anamzingua wala hakuna chochote, ilibidi awatimue. Kwa maana aliona sasa watoto wanaletea masuala ya masiala. Hebu njooni ya kwanza hapa. Yani alikasirika sio kawaida. Ni kwa sababu tu kwamba mzigo umekataa kuinuka, na alifanya hivyo kwa hasira kwa sababu aliona sasa wanazidi tu kumzingua. Baadaye ilibidi tu ampigie mshikaji wake kumwambia, bwana, hawa mabinti mimi nimewatimulia mbali wala hawana maana yote hapa kuwepo. Basi ilibidi tu sasa hakuna namna ya kufanya. Baadaye ilibidi arudi nyumbani na hali yake ilionekana kuwa ni zohari, lakini si kwamba alikuwa anaumwa, ni mawazo tu. Ilibidi paka aitwe dokta ili aweze kumtibia mshikaji, kwa sababu bwana hadi hamu ya kula pia iliweza kuisha. Na dokta alipokuja alimuuliza, una shida gani? Mbona unaonekana vipimo vyote uko sawa? Akamwambia, bwana, hili swala kwa kweli linaniogopesha sana. Dokta alimwambia, basi hamna shida, tutaangalia namna ya kufanya. Bwana jamaa baada ya kuona mambo yalikuwa mazito, huyu bwana Nandy ilibidi amwambie baba yake, na baba yake baada ya kuwa ameambiwa hizo taarifa, ilibidi pia amwite mganga wa familia. Kumbuka hii ni familia ya kichifu, na huyu bwana hapa ndiye Prince Nandy ambaye amekuwa akitembea na wadada akibadilisha kila siku. Ilifikia hatua hata pia kuwaleta nyumbani kwao hapo hapo, kitendo ambacho yeye mwenyewe anashindwa kujizuia kutokana na hiyo tabia. Basi huyu mganga aliyeletwa na familia hii kuja kumtibia huyu bwana Nandy, aliweza kutoa siku 10, aliomba siku 10 kwamba apewe siku 10 ya kuweza kufanya research yake aweze kujua tatizo limetokea wapi. Lakini mshikaji aliendelea kulalamika, akamwambia, baba, siku 10 hivi ukweli ni mganga ambaye nyie mmekuwa mkimtumia kwa siku zote? Basi baadaye ilibidi aende kwa mshikaji wake akamwambia, mwanangu, yani hili jambo limenitisha sana. Mshikaji alimwambia, bwana, wewe usiwaze mwanangu, hayo mambo aga yanatokeaga tu, yani ya mambo ya kawaida, yani usiwaze hata kidogo, na huo mzigo utainuka tu, mimi nitaenda kukutafutia haya mikongo ya kutosha, huo mzigo utainuka mwanangu, wala hamna shida yoyote. Mshikaji alimwambia, lakini kwa hii hali ambayo inaendelea kwa sasa hivi, aisee mwanangu, mimi nahitaji miujiza tu, kwa sababu tokea nilivyoweza kumpata yule dada wa mara ya mwisho, hii hali imeanza na sielewi itaisha lini. Basi bwana, hazikupita siku chache, yule mzee ambaye ni mganga wa familia wa kichifu ilibidi sasa aweze kuja na kumwambia kwamba huyu kijana mara ya mwisho kabisa aliweza kufanya matembezi ya kimwili, aliweza kushiriki tendo la ndoa na dada ambaye alikuwa si binadamu wa kawaida, na hivyo basi alivyoweza kuondoka, yule binti aliweza kuchukua nguvu za kiume za huyu kijana wako ambaye ndiye Prince Nandy, ambaye ni Crown Prince wa hii familia. Basi huyu mganga ilibidi amwambie sasa Prince Nandy kwamba nahitaji tuende nje nikakuoneshe, kwa sababu hapa nje yuko baba yako, nifate nje Prince Nandy niende nikakuoneshe jambo ambalo liliweza kutokea. Bwana we, mganga basi akamuonesha kwenye mitambo yake, akamwambia bwana, unaona huyu dada uliweza kutumia kitanda kimoja mara ya mwisho pamoja naye. Jamaa alivyomuona alimkumbuka kabisa. Na upande wa pili huko sasa tunamuona huyu dada ambaye aliweza kushiriki kitanda kimoja na Prince Nandy ambaye ndiye Crown Prince wa hii familia ya kichifu. Huyu dada bwana kumbe alikuwa ni jini. Na kama unavyoweza kufahamu hivi viumbe waga vinakujaga duniani kuweza kutafuta wanaume wa kuweza kushiriki nao tendo la ndoa, lakini yanakuwaga tena na makusudi yao binafsi. Basi bwana Nandy ilibidi afanyiwe tiba ya kijadi kabisa ya kiasili na huyu mganga wa familia. Ilibidi apigwe sale za za kimatibabu zaidi ili aweze kutibiwa. Na mganga huyu alimfanyia tiba hii kwa muda mrefu sana, kitendo ambacho pia kiliweza pia kumchosha bwana Nandy ambaye ni Connie Prince. Lakini mwisho wa siku tiba iliweza kufanyika na mshikaji kuna mambo ambayo aliyahisi kwenye mwili wake tena yameweza kurudi, na tiba hiyo iliweza kukamilika. Basi mshikaji alihitaji tu muda wa kuendelea kurecover, na baadaye bwana ilikuwa ni shangwe na vigelegele kwa mshikaji baada ya kuona umeme umerudi kama kawa. Oya we, sio poa. Mshikaji alianza kukata mauno chumbani, yani alikata mauno sio kawaida, huku akisherehekea game inarudi tena kama kawaida. Aliona kwanza, yani ngoja kwanza nimpigie simu mwanangu nilivyomisi haya mambo, maana alikaa kama wiki mbili hivi aelewi mambo yanaendaje, na alibidi ampigie mshikaji wake na kuhitaji sasa aweze kupata binti mwingine mpya. Bwana wewe, shangwe na vigelegele viliendelea kwa bwana Nandy huku akisherehekea sasa umeme umerudi na miuno iendelee kama kawaida. Ni tabia ambayo yeye mwenyewe amejikuta tu akipenda sana kuweza kushiriki mapenzi pasipo kujizuia. Na baadaye mwanae alikuja na kumwambia, mwanangu, hapa nina taarifa njema. Yaani nina taarifa njema, mzigo umerudi hewani kama kawaida. Tiba alizozifanya yule mzee ni noma. Kwa hiyo ninachokuomba, kazi iendelee, naomba uniletee mtoto mzuri ambaye ni mkali. Mshikaji alimwambia hilo swala dogo mwanangu, mimi ndio mwenyewe nakuletea kazi za maana prince wangu. Cha msingi tu mwanangu, tuombe uzima kwa Mwenyezi Mungu, tuje tufanye mambo ya maana. Basi bwana, ilikuwa ni shangwe baada ya mshikaji kurudishiwa uwezo wa kufanya mambo bwana. Walipongezana sana masela hawa. Prince Nandy, na kama unavyoweza kufahamu, anatumia fedha za familia. Basi siku hazikupita pia akawa sasa ameanza ile tabia yake, yani kama kawaida, akawa amemchukua huyu mtoto wa watu na kuja naye hapo nyumbani mbele ya macho ya baba yake, kitu ambacho kilikuwa kinashangaza sana kwa sababu baba yake aliweza kujiuliza, hivi huyu kijana ana shida gani? Mzee alibakia tu kukodoa macho kwa sababu hakuweza kuongea lolote lile mbele ya kijana wake. Na kijana wake ambaye ni Nandy aliendelea kumwambia, baba, unaona watoto wa 2000 hao wananitoa uchizi baba yangu, yani usichukulie poa. Yani cheki kwanza mtoto anavyotembea baba, yani ni 1 2 3, yani baba sio kawaida, ngoja kwanza nikaweke mambo sawa. Kitu ambacho kilimfanya chifu akose la, kwa sababu tabia hii si ya kawaida na halisi kuna tatizo ambalo limeweza kutokea katika familia yake. Hivyo alikosa hata hamu ya kuweza kutulia ndani na kuweza kupumzika. Alibidi tu aanze kutafuta njia gani anaweza akafanya. Basi alibidi amfuate mganga ambaye ni baada ya kufika kwa mganga alieleza matatizo ambayo tena yameweza kuendelea katika familia yake. Ni kwamba baada ya kuwa kijana amepona, tabia ile ambayo ilionekana kwamba imempelekea kukosa nguvu za kiume, yani kupoteza nguvu za kiume baada ya kulala na jini bwana. Lakini tabia ile ile imeendelea tena kwa kasi. Ni kwamba analeta mabinti paka ndani tena. Kitu ambacho mganga mwenyewe aliona kuna sababu ya kuweza kuangalia vizuri kuna shida gani ambayo inaendelea. Basi mganga alimwambia, hebu naomba muda kidogo niweze kuangalia kwenye vifaa vyangu, hii shida imetokana na nini? Shida ya kijana wako kushindwa kujizuia, kuweza kulala na wanaume na wanawake kila siku, hii tatizo inatokana na nini? Basi mganga ilibidi aangalie katika mifumo yake na rada zake, jambo ambalo liliweza kuchukua muda kidogo kuweza kupata majibu. Lakini mganga baadaye alimwambia hili tatizo limesababishwa na wewe mwenyewe chifu, kitu ambacho kilimfanya chifu ashtuke sana. Na chifu pia alihitaji kuweza kujiuliza, hili jambo unasema limeanzishwa na mimi, mimi nakuaje chanzo wakati ni kijana wangu ambaye anaifanya hayo mambo, sio mimi. Mganga alimwambia ni wewe ndiye ambaye umesababisha hili jambo, ni wewe hapo. Chifu alishtuka sana, akamwambia yani mimi unawezaje kuwa chanzo? Mganga alimwambia kumbuka, kipindi ulipokuwa kijana kuna jambo uliweza kumwahidi binti ambaye alihitaji kuutunza usichana wake ili aje kuolewa na mume wake akiwa bado na usichana wake, lakini wewe ulimwahidi ya kwamba utamuoa. Hivyo ilibidi akupe tendo la ndoa kabla ya kuolewa na mtu yeyote yule, na huyo binti ndiye ambaye aliweza kuachilia laana hiyo katika uzao wako, na tabia hiyo sasa ndio imehamia kwako. Kwa hiyo chifu ilibidi arudi kwenye kumbukumbu zake kipindi alivyokuwa bado kijana na hajawa na familia. Bwana, kulikuwa na binti huyu ambaye alikuwa akisaidia saidia kazi za hapo nyumbani. Na kipindi hicho sasa ambaye ni chifu alikuwa bado ni kijana mdogo sana na alihitaji kuweza kufanya mambo mawili matatu na huyu binti. Na kwa sababu binti huyu alikuwa anaheshimu sana tamaduni na alikuwa anahitaji kuweza kutunza usichana wake. Lakini chifu alimwadaa na kumdanganya kumwambia kwamba yani mimi nakwambiaje, hata iweje mimi nakuoa wewe tu nikubalie. Basi binti watu kwa sababu ni chifu hivyo na pia ameweza kumwahidi, ilibidi tu akubali.
Chifu aliweza kuchukua mtoto wa watu na kumbebelea kama unavyoweza kuona na kuweza kuenda kufanya naye tendo la ndoa, kitu ambacho pia kilichoweza kupelekea sasa binti huyu kumpenda sana huyu bwana chifu, na akiamini kwamba siku zijazo basi atakuwa ni mke rasmi wa chifu, na kwa sababu chifu kipindi hicho alikuwa bado ni Connie Prince na aliamini kwamba baada ya hapo sasa atakuja kuwa malkia. Basi binti aliendelea kuwa naye kimapenzi, lakini sasa Con Prince ambaye ndiye chifu wa leo aliweza kuvunja ahadi na kuhitaji kwenda kumuoa binti mwingine ambaye alikuwa anatokea kwenye familia ya kitajiri, na kumkashifu sana huyu binti na kumwambia we ni maskini na unawezaje kuishi na mwanaume kama mimi? Hivi kweli hujitazami na kujiona kwamba wewe ni mtu wa aina gani? Huwezi na usije ukatarajia kwamba mimi naweza nikakuoa. Kitu ambacho kiliuvunja sana moyo wa huyu binti, na binti huyu aliweza kuumia sana ndani ya moyo wake. Lakini chifu hakuishia hapo, aliendelea kumkashifu na kumwambia siwezi na hata haiwezi kutoka. Hebu kwanza jiangalie, wewe unastahili kuishi na mimi? Hebu kwanza jiangalie jinsi ulivyo, jiangalie kuanzia chini mpaka juu. Binti huyu alibakia akilia sana kwa uchungu ndani, kitu ambacho kiliuvunja sana moyo wake baada ya kuwa chifu kipindi hicho sasa alikuwa amemwahidi na kuivunja hiyo ahadi ya kwamba atakuja kumuoa. Kitu ambacho kilichomuumiza zaidi ni kwamba usichana wake bwana chifu aliweza kuutumia kwa maslahi yake binafsi ya kuweza kujifurahisha, na hiyo ndiyo sababu, kwa sababu binti huyu alilaani sana jambo ambalo liliweza kutokea, na alilaani pia kizazi cha chifu, ndio maana matatizo basi yanaweza kuendelea. Basi hapo tumeweza kufahamu sababu inayomfanya Prince Nandi kuweza kuwa na hamu ya kuwa na kila mwanamke, tena hadi nyumbani kwa baba yake, kitu ambacho kilichoweza kupelekea basi kuwa na tabia mbaya ambayo haipendezi kwa mtoto wa kiongozi kama chifu. Basi bana, mganga ikabidi amwambie chifu kwamba jambo linalotakiwa ni wewe kwenda kumtafuta huyu mwanamke ambaye uliyevunja ahadi na kuuvunja moyo wake, na kwa sababu hiyo pasipo kumtafuta huyo mwanamke hauwezi katu ukatatua hili tatizo, na kwamba kama unavyoona kijana wako mkubwa ambaye ni Connie Prince Nandi ameanza tabia hiyo, na wengine pia watapitia wakati mgumu, wao wadogo zake watapitia pia wakati mgumu. Kwa hiyo inatakiwa umtafute. Basi chifu ilibidi akubali, na alimwahidi mganga kwamba ataenda kufanya hilo jambo, na akamwambia wala usio na wasiwasi, nitaenda kumtafuta huyo mwanamke popote pale alipo. Na basi chifu alianza kujiuliza, huyu mwanamke tokea kipindi hicho ni miaka 30 sasa imepita, huyu mwanamke atakuwa wapi? Kitu ambacho kilichukua muda sana bwana chifu kuweza kupata majibu ya kwamba ili tatizo ataanzia wapi kulitatua. Ni kwamba inatakiwa mtafute huyo mwanamke amuombe msamaha na ikiwezekana alipe fidia ya kile alichokuwa amekifanya. Bwana chifu aliweza kupata idea ya kwamba aanzie wapi basi kuweza kumpata huyo mwanamke. Basi upande wa pili huku tunamwona Prince ambaye ni mdogo wake Connie Prince Nandi alikuwa akiongea na shemeji yake na kumwambia kwamba hiyo tu surprise niliyokufanyia ni ndogo na hivyo vitu ambavyo nimekununulia ni vitu tu vya kawaida, hata usinishukuru sana. Lakini shemeji yake aliendelea kumshukuru sana, kitu ambacho huyu bwana mdogo hakukifurahia sana. Lakini bahati mbaya akaja mdogo wao wa mwisho ambaye ni Princess. Huyu bwana alipoweza kufika hapo aliongea maneno makali sana kwa huyu wifi yake na kumwambia huyu mimi sijamkubali wala hata simuelewi, na isitoshe unawezaje kumnunulia hivi vitu? Kana roho mbaya aka kadada, kana sura nzuri na rangi nzuri, lakini sasa kana roho mbaya sio kawaida. Bwana wewe, kalichokifanya kalibidi kamnyang'anya hata hizo zawadi ambazo alizokuwa amenunuliwa na Prince huyu mdogo. Na kaliendelea pia kuongea maneno ya kashfa na kumwambia huyu mwanamke ni muongo, hiyo mimba sio ya kaka yetu, na leta hiyo mizigo, leta hiyo mizigo nakwambia hapa, na toka ndani ya nyumba yetu, nisikuone hapa nyumbani kwetu. Basi sasa siku ya pili ni kwamba kilichoweza kutokea, hiyo kesi ilifika paka kwa Nandi. Nandi alikasirika sana, akamwambia unawezaje kwenda kumnunulia mke wangu? Yaani unawezaje kwenda kumnunulia? Mimi nimemkubali kwamba ni mke wangu, wewe unakaaje naye karibu? Kitu ambacho Nandi kilimkasirisha zaidi na alifoka sana kwa hasira. Mdogo wake ilibidi tu aondoke, ambaye ni Prince, ni kaka wa pili kuzaliwa. Nandi alibakia mwenyewe. Dakika tatu hazikupita, alikuja huyu chawa wa Nandi ambaye huwa anamkusanyiaga wadada kwa ajili ya kuweza kumfurahisha. Na alipofika bwana aliweza kuongea na Nandi akimuuliza, Nandi vipi, mbona nasikia kelele hapa, inakuwaje? Basi Nandi alibidi tu amwambie kwamba ni mambo tu ya kawaida, ni mambo ya familia ambayo yanaendelea mahali hapa. Lakini kitu ambacho kilichokuwa ni kigeni sasa ambacho kilichokuja kutokea ni kwamba Nandi alionyesha hali ya utofauti kwa rafiki yake, akamwambia kuanzia sasa sihitaji kuendelea kuwa na wanawake hapa nyumbani, lakini pia usinitafutie wanawake kuanzia leo. Kitu ambacho huyu chawa sasa ambaye rafiki yake Nandi alijua tayari amekosa hela, kwa sababu Kumtafutia Nandy wanawake, na yeye pia alikuwa anapata pesa. Kwa hiyo alihitaji kuendelea kumsisitiza Nandy, Nandy, lakini rafiki yangu, wadada wazuri wale nilikuwa nakuletea, wengine wamekuja wapya. Kitu ambacho Nandy pia kuendelea kukihitaji. Ni baada tu ya kuwa baba yake Nandy ambaye ni chifu ameanza kufanya hatua za kumtafuta huyo mwanamke ili waweze kumaliza mgogoro ambao uliokuwa ukiendelea kati yao. Basi chifu ilibidi aende nyumbani kwao ambako ni miaka 30 sasa imepita ili aweze kumtafuta huyo mwanamke ambaye aliyevunja ahadi yake ya kuweza kumuoa. Na baada ya kufika ni kwamba alikuta ile eneo lishaweza kununuliwa na watu wengine na hakukuwa tayari na mtu ambaye anaishi wa kipindi hicho, ambacho kipindi hicho yeye alikuwa bado ni kijana. Ilibidi tu aweze kumshukuru huyu mtu ambaye alikuwa ni mwenyeji wa hayo maeneo na kumuuliza kwamba jamani, hivi hapa kulikuwa na nyumba hapa, kulikuwa na nyumba. Akamwambia chifu, hii nyumba ilikuwepo hapa ilishavunjwa na ili eneo lilinunuliwa. Basi chifu ilibidi tu aweze kumshukuru na kumwambia sawa, kama unasema hapo hakuna nyumba tena na waliokuwa wanaishi hapo wameshahama, basi mimi nashukuru, unaweza tu kaondoka, na nafikiri nitaangalia kwa namna nyingine niweze kujua hawa watu ndawapata wapi. Basi chifu ndio hatua zake zilikuwa zimeanza hivyo za kuanza kumtafuta huyo mwanamke ili aweze kusawazisha makosa ambayo amekuwa akiyafanya. Basi alivyoweza kurudi nyumbani, princess ambaye ni dada mdogo aliweza tu kumuuliza baba yake, mbona hauna raha? Chifu alimjibu kwamba kiukweli niko na hali mbaya kiukweli mwanangu, na nimetoka pia kumtafuta huyo mwanamke ambaye ninahitaji kurekebisha makosa yangu. Na princess alimjibu tu baba yake kwamba usio na wasiwasi, mambo yatakaa vizuri, endelea tu kumtafuta. Basi safari ya kumtafuta iliendelea, kama unavyoona gari ya kiume hiyo iliendelea kuzunguka mtaani kutafuta katika mitaa hiyo ambayo aliyokuwa akiishi huyu mwanadada ambaye ndiye aliyekuwaga mke wa kwanza, yani mwanamke wa kwanza ambaye aliyeweza kuwa na mahusiano na chifu kipindi hicho cha ujana wake. Basi waliweza kuelekezwa, na bahati nzuri sasa leo wakawa wamempata, ni huyu mwanadada hapa. Baada tu kuwa wametambushana, mama huyu aligeuka na kuwa mbogo. Ni kwamba alimfokea sana chifu, akamwambia unataka nini nyumbani kwangu? Baada ya ulichokifanya miaka 30 iliyopita, leo unataka nini? Chifu alihitaji kuongea naye hata kwa upole, lakini mwanamke huyo alikuwa amekasirika sana, akamwambia ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona hata kidogo. Na alikuwa anahitaji kuondoka. Hivyo alikasirika sana kuweza kumfukuzia mbali chifu pamoja na bodyguard wake. Basi chifu ilibidi aende kwa rafiki yake ambaye ni rafiki wake wa ujana kipindi hicho alivyokuwa bado kijana, lakini pia yuko kwenye bodi ya wazee wa ushauri wa uongozi wa uchifu ambao alikuwa nao. Huyu bwana aliweza kumshauri akamwambia chifu, kuna nafasi bado ipo ya kuweza kusolve hili tatizo. Kwa hiyo usiwaze sana, tuna nafasi ya kuweza kwenda kumshawishi. Na isitoshe kwa sababu ushaweza kumfahamu yuko hai, na tatizo ni kwamba tunahitaji tuweze kwenda kumuomba msamaha ili jambo hili liweze kuisha. Chifu alimwambia hamna tatizo, mimi ninaelewa kabisa ile hali inavyoendelea. Kwa hiyo ninaomba tu tuweze kupata njia ya kuweza kwenda kumshawishi mwanamke huyu, tuweze kupata msamaha wake, mambo yangu yaanze kwenda vizuri katika familia yangu. Bwana chifu hakuishia tu hapo, ilibidi pia aende kwa mganga kama unavyoweza kujua, ambaye pia amekuwa ni mshauri wake mkubwa sana na msaada wake mkubwa kwa ajili ya familia yake na uongozi wake au wa kichifu katika nyumba yake. Na alivyoweza kufika, aliweza pia kumuelekeza huyu mganga. Mganga naye alimwambia basi hamna shida, mimi nitaenda kuongea naye. Na hazikupita siku nyingi, ikabidi pia aende kumtazama kwenda kuongea na huyu mwanamama. Bwana, kazi ilikuwa ni ngumu sana. Ilibidi pia huyu chifu aweze kumuita rafiki yake ambaye ni msaada wake mkubwa sana na kumwambia kwamba hebu jitahidi, panga siku tuweze kwenda kwa huyu mwanamke tukamwombe msamaha kwa pamoja ili aweze kutuelewa. Ilibidi sasa chifu pamoja na rafiki yake waweze kwenda kuongea na huyu mwanamama hapo nyumbani kwake. Na walivyoweza kufika, mama huyu alilia sana kwa uchungu na maumivu makali aliyokuwa nayo, akiishi nayo kwa muda mrefu sana ndani ya moyo wake. Chifu lakini alimwambia, chochote ambacho unachohitaji we niambie tu, mimi nitafanya. Kikubwa tu nisamee na uwe na amani na mimi. Kwa kweli maisha ambayo ninayopitia sio mazuri kwa wakati huu. Basi huyu mwanamama alimwambia, ombi langu ni moja, ninaomba unioe. Bwana we, chifu alishtuka sana, na kitendo hiko kwa kweli kiliweza kushtua moyo wa chifu, ombi la kwamba amuoe. Na chifu alivyoweza kurudi nyumbani, aliwaambia watoto wake kwamba bwana, huyo mama nimekutana naye na ameomba kwamba ombi lake tu ni moja, ili kesi iweze kuisha inatakiwa nifunge naye ndoa awe malikia. Kitu ambacho huyu binti ambaye ni princess aliweza kukataa vikali sana, akasema haiwezekani mwanamke mwingine Aje achukue nafasi ya mama yetu japokuwa mama yetu amefariki. Na kitu ambacho pia chifu ilibidi pia aende akaombe msaada kutoka kwa huyu msimamizi wa masuala ya kimila. Na baadaye sasa binti ambaye ni princess ilibidi aweze kutafuta huyu mwanamke anayemwambia baba yetu kwamba amuoe anapatikana wapi. Ilibidi aende kwenda kumshtua kidogo na kuweza kumtishatisha, kama unavyojua kaka binti kana roho mbaya sana. Na alivyoweza kufika bwana, alikutana na kitu tofauti, ni kwamba huyu mwanamama naye pia ni jeuri. Isitoshe pia alimjibu maneno ambayo yalimfanya princess aweze kurudi ameloa na ametepeta. Na huyu mwanamama alisema hamnijui vizuri, yaani bado ndo kwanza picha linaanza mpaka kieleweke mwaka huu, yaani mnakuja afu bado mnanitisha tena. Basi princess aliweza kurudi nyumbani na alibishana sana na baba yake. Akamwambia, baba, haiwezekani uoe mwanamke mwingine akati mama yetu kwa kweli ndiye ambaye anastahili japokuwa amefariki. Akamwambia haiwezekani, kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya kaka yako, ni lazima nimuoe huyu mwanamke ili tuweze kupingana na tuweze kuondokana na hii haza ambayo tunaendelea nayo. Basi baadaye kama unavyoweza kufahamu, mashauri pia yalihitajika. Hivyo bwana chifu kwa wakati huu ilibidi akae sana karibu na hawa watu wake ambao wamekuwa wakimshauri sana, na walimshauri pia kwamba asiogope aendelee. Lakini pia upande wa pili huku huyu princess aliendelea pia kutapata kwa sababu alikuwa hahitaji kuona baba yake akimuoa huyu mwanamke. Sasa leo kakutana na wifi yake hapa, na kumbuka anamchukia sana wifi yake kwa sababu anaamini wifi huyu si wa kweli na hii mimba sio ya kaka yake. Hivyo alianza kumuongelea maneno ya kashfa sana na kumwambia kwamba wewe tena unakuja hapa unatafuta nini? Lakini huyu binti leo aliamua kumtolea uvivu na kumwambia japokuwa wewe ni prince, lakini hebu kaa katika upande wangu uone ungevaa viatu vyangu ungefanyaje? Mimi leo kakako amenipa ujauzito, nyumbani wananikataa, nakuja hapa wewe unanifukuza. Hivi ungekuwa wewe ungeweza? Hivi kweli mtu anakukandika li ujauzito alafu bado tena anakukataa, anasema kwamba mimba sio ya kwake, wakati wewe unajua hujalala na mwanaume mwingine, yeye ndio ambaye umelala naye. Hivi ungekuwa ungefanyaje? Kitu ambacho princess kiliweza pia kumuongezea mawazo kwamba avae viatu vya huyu binti, angekuwa yeye angeweza kupigwa mimba alafu bado wakaendelea kumkataa, angeweza. Basi princess ilibidi akae tu peke yake na kuweza kujiuliza kweli hili jambo halijakaa sawa, na aliweza kurudi kwa baba yake na kumkubalia kwamba baba, niko tayari, kama ni wewe mwanamke basi muoe ili mambo yaendelee vizuri. Na aliona kwamba hakuwa sahihi kwa kipindi kirefu sana juu ya mawazo aliyokuwa nayo, na hivyo ilibidi tu amwambie baba yake kama ni huyo mwanamke basi muoe, na baba yake aliweza kufurahi sana. Sasa ni siku ya pili yake ambapo sasa alikuwa amekaa hapo nje, wifi yake akaendelea, alimuita na kumwambia, bwana, ile mizigo ambayo unaikumbukaga nilikunyang'anya, hii hapa chukua, na naomba unisamee sana. Na waliweza tu kuombana misamaha na yakawa yameisha. Basi chifu tunamuona hapa sasa akiwa tayari ameweza kumuoa huyo mwanamama ili aweze kutimiza ombi ambalo alilokuwa ameombwa kwa ajili ya kuweza kuombwa msamaha. Na baada ya kuwa hapo basi ilibidi waanze maisha ya kuishi pamoja kama familia sasa baada ya kuwa amemuoa mwanamke. Lakini chifu aliendelea kuomba msamaha kila kukicha, akiomba mwanamke amsamehe zidi ya yote ambayo yameweza kutokea katika maisha yao. Basi huyu mwanamama alimwambia hamna shida mfalme wangu, hilo jambo halina tatizo tena. Basi ilibidi tu aweze kushukuru na kumwambia kwa kweli kama umenisamehe basi nashukuru sana. Basi maisha yao ilibidi yaanze upya na ilibidi waanze kufurahia penzi la uzeeni. Basi huyu mwanamama akiwa amekaa hapa, alikuja princess ambaye ni mdogo kati ya hawa watoto wa huyu mzee ambaye ni chifu, na alikuja akamwambia mama, kwa kweli mimi nashukuru sana, naomba pia unisamehe. Mama alimwambia hamna shida, kwa ile siku uliyokuja najua tu ulikuwa umekasirika, kwa hiyo nishakusamehe binti yangu na mambo mengine yaweze kuendelea. Cha msingi tu tuweze kuweza kupendana, tuweze kuijenga familia bora, na wewe ni binti mzuri sana, naamini kwa kweli wewe Mungu amekubariki sana. Basi binti alimwambia mimi nashukuru, ninatamani tu nikute mama ili tuweze kuyajenga maisha mapya. Bwana we, ilibidi familia ianze upya na kuendelea na maisha mapya ambayo yaliyokuwa yakisumbuliwa kwa wakati mrefu. Lakini tunaona kwa upande wa pili Nandy sasa, ambaye aliyekuwa akisumbuliwa na hamu ya kuwa na wanawake kila siku akibadilisha pea za wanawake tena nyumbani kwao mbele ya macho ya baba yake, leo amemwita mwanamke ambaye ilisadikika kwamba alimpa ujauzito, na Nandy mwanzoni alikuwa amekataa mimba hiyo. Alimwita na kumwambia samahani sana, ninaomba unisamee, kwa kweli nilikuwa sielewi ninachokifanya. Na ilibidi tu mwanamke amwambie kwamba umenisurprise sana, kwa kweli sikutegemea jambo ambalo umeweza kufanya. Na Nandy basi leo alikuwa akiongea na baba yake akimshukuru sana juu ya jitihada zote ambazo ameweza kuzifanya kwa ajili yake, kumpigania, kumtoa katika hiyo hali ambayo alikuwa nayo. Kiukweli alikuwa hajielewi kwamba anafanya kitu gani, alikuwa tu anahisi ni maisha ya kawaida, lakini kiukweli ilikuwa si jambo la kawaida.
Basi bwana Nandy ilibidi aweze sasa kukubali kuweza kufata ile mila na tamaduni ya kuweza kuishi bila mwanamke yeyote yule ndani ya miezi mitatu na aweze kuingia sasa katika swala la uchifu. Basi walipokuwa akizungumza na mzee wake, baada ya siku kadhaa kuweza kupita, alikuja mke wake na mahaba bwana yaliendelea ndani ya nyumba. Alimkumbatia mke wake na kuweza kumsikiliza mtoto tumboni, kitu ambacho mzee alifurahi sana, lakini pia mke wake naye alifurahi na kuona kwamba sasa maisha yanaenda kubadilika. Bwana Nandy alimwambia, "Ai, aisee, mtoto anaonekana anashangilia huko tumboni," kitu ambacho kiliwafanya wote waweze kufurahi na kuwa na amani ndani ya nyumba yao. Bwana we, mimi niseme asante sana, endelea kwa pamoja nasi. Hii movie bwana, kuisha hii movie ni mwendelezo wa movie nyingine kali zinazoendelea katika studio zetu hizi za mahali hapa, yani wanaita ni Buha Channel TZ. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Mungu akubariki sana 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 sana.